1, 2, 3, tupige makofi japo si kwa chache. Jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko limewekwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023. Piga makofi mengi.
Wavuvi wetu tumetengeneza application ambayo inakuwepo katika simu, inaratibiwa na taasisi yetu ya TAFIRI, ambayo inamwezesha mvuvi kujua mahala samaki walipo, umbali gani na uelekeo gani. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunawapa na GPS ambazo zitawaelekeza wapi walipo na wapi waende kwa ajili ya kukwepa kupotea. Mheshimiwa Rais, pia tuna pampu ya maji. Hii ni kwa kuwasaidia wavuvi wakati wakiendelea na shughuli zao za uvuvi, badala ya kuchukua ndoo kumwaga nje, hii ni automatic, anabonyeza na maji yanakuwa yanatoka wakati wote. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa maono na maelekezo yako. Ulitupa jumla ya fedha shilingi bilioni 11.5 kwa ajili ya kuwainua wavuvi. Kazi imeanza. Mheshimiwa Rais, tunataraji na tuko tayari kuendelea na zoezi hilo.
Katika ziara yangu nimeshirikia miradi mbalimbali ya maendeleo na leo tumefanya mradi mkubwa sana, na mradi huu wa bandari ndiyo kubwa lao kwenye mkoa mzima katika ziara hii. Nasema mradi huu ndio mkubwa kuliko yote kwa sababu tumefanya tukio muhimu la kihistoria katika maendeleo ya uchumi ya wilaya hii ya Kilwa au mkoa wa Lindi, lakini na Tanzania kwa ujumla, sababu ndio bandari ya kwanza ya uvuvi kujengwa.
Pili, sasa tunatoa nanga. 1, 2, 3, tuondoe nanga. Sasa tujiandae kuondoka, tujiandae kuondoka. Nawahesabia tena kwa ajili ya kuondoka. 1, 2, 3, twendeni sasa. Makofi na vigelegele. Na boti mnaziona hizo, boti mnaziona hizo zinakwenda. Ni boti mpya, boti nzima kabisa za kisasa kwa ajili ya uvuvi kwenye kina kirefu cha maji. Tunataka wananchi wetu wanufaike na rasilimali hii ya bahari kwa kutumia vifaa hivi vya kisasa.